Jasadi wal kibri waria, na hadithi zinazoelezea fil hasadi, katika kuelezea hasad, wal kibri na kibri, waria na ria, wal ujub na huko kujiona, kathiratun, hadithi ni nyingi mno. Wayakifika fiha hadithun wahidun jami, ikutosheleze katika kueleza mambo yote hayo mabaya hayo, hadithi moja iliyokusanya mambo yote sawa. Fakad rawa Ibn al-Mubarak, amepokea hadithi Ibn al-Mubarak biisnadi, kwa sanadi yake, an rajul, kutoka kwa mtu, anahu qal, huyo mtu alisema limuadhi, kumwambia Muadhi, ya Muadhi hadithini haditha, naomba unielezee mazungumzo yote yale ambayo samitahu, wewe Muadhi uliyasikia, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Muadhi, e Muadhi, hadithini, nielezee mimi haditha, ni mazungumzo, samitahu, ambao uliyasikia, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Muadhi, qala, huyu rawi asema, qala asema, fabaka Muadh, Muadhi akakita jilio, hata dhanantu anahu la yaskut, pa nkadhani kwa Muadhi hata nyamaza kimya, jilio kubwa. Thumma sakata, kesha huko mbele akanyamaza. Thumma qala, kesha Muadhi akasema, samitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akisema, li, kuniambia mimi, ya Muadhi, e Muadhi, inni muhadithuka, hakika mimi ni mwenye kukuelezea wewe, bihadithi, ni maneno, ina anta hafidhtahu, endapo wewe utahafidhi maneno hayo sawa, nafaka inda Allah, yatakunufaisha maneno hayo mbele za Mwenyezi Mungu. Ya Muadhi, e Muadhi, inni muhadithuka, mimi ni mwenye kuelezea, bihadithi, mazungumzo, in anta hafidhtahu, endapo wewe utayahafidhi, nafaka inda Allah, yatakuhafidhi mbele za Mwenyezi Mungu. Muadhi aambiwa na mtume maneno haya, tuko pamoja? Wa in anta dhayatahu, endapo utayaacha bure, uyapoteze hivi hivi, wala mtahfadhu, usiyahafidhi, inkatuati hujjatuka inda Allahi yawmal kiyama, izitakatika hoja zako, itakuwa huna hoja mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Subhanallah. Tuelewana? Lakini wa in anta dhayatahu, endapo Muadhi utayapuuza uyapoteze bure, wala mtahfadhu, usiyahafidhi, inkatuati hujjatuka, zitakatika hoja zako, inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu yawmal kiyama, siku ya Kiyama. Ya Muadhi, inna Allah tabaraka wa taala khalaqa sab'ata amlaki, Mwenyezi Mungu ameumba malaika saba, kabla an yakhluka samawati wal ardi, kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Maneno yenyewe ni haya, inna Allaha tabaraka wa taala, aka Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, halaka sab'ata amlaki, ameumba malaika saba, kabla an yakhluka samawati wal ardi, kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Fajala likulli samai minasabi, akajalia kwa kila mbingu moja minasabi, miongoni mwa zile mbingu saba akajalia malakan, malaika mmoja, bawaban alaiha, ni mwenye kukaa mlangoni, umeelewa vizuri, alaiha, juu ya mbingu hiyo. Bawaba ndio wale mabonsa tuwaite wale mababa yenye miraba ile, akikuangalia tu atetemeka mwenyewe, kaka nisamehe, kwani nimekufanyaje shehe kidogo, mbona unaanza kubabaika? Yale majibaba kama yale ya kimalaika sasa, eh? Yeah. Basi fatasidu alhafadha, watapanda malaika wale wanaohafidhi amali, wale wanaoandika maandishi wale. Fatasidu alhafadhatu, watapanda malaika wale wa amali za waja wale, umeelewa? Watapanda biamali alabdi, pamoja na ibada za mja. Swala yako ya Ijumaa anapanda nayo, min hini asba, tokea asubuhi, ila hini umsia, tokea kumekucha, ila hini amsia, umsia, kumekuchelewa na jua, umeelewa? Manaelewa. Lakini lahu nurun, ina hiyo ibada nuru, kanuri shamsi, kama nuru ya jua. Fatasidu lhafadhatu, watapanda au hafadhatu, umeelewa? Biamali labdi, umeelewa, kwa ibada za mja, min hini asbaha, tokea kumekucha asubuhi, ila hini amsi, umeelewa vizuri, mpaka zama, umeelewa vizuri, kuchelewa na jua. Lahu nurun, wana nuru hao, umeelewa, kanuri shamsi, kama nuru ya jua. Hata idha talaat bihi, mpaka idha tadaat bihi, likitolewa likichimbuka pamoja na ibada zile, sawa, ila samai dunia, kuelekea mbingu ya duniani, zakatuhu, wale malaika wanaitakasha, zakatu wanaitakasha, fakathartuhu, wanaikithirisha ile ibada inakuwa ni nyingi, manaelewa. Lakini fayakulu lmalakatu lilhafadha, Wanasema wale malaika melazuri kuwaambia alhafadha, idhribu bihadha alamal, nyinyi mliokuja nao, idhribu, mpigeni bihadha alamal, na hii ibada yake, wajha swahibihi, upigeni uso wa mwenye ibada hii, haifai. Mwanaelewa? Lakini ana swahibul ghiba, mimi ni malaika ninayesimamia wambea au umbea. Amarani rabbi, ameniamrisha bwana wangu, alla ada amala, nisiache ibada yoyote, minakhtabi nnas, inaotokana wale wambea wanaosengenya katika watu, tujawizi ni ila khairi, nikaiacha ikanipetuka ikamwendea mwenzangu huko, na imaliza hapa hapa. Huyu kweli kaswala, lakini ni mbea, swala yake haifai, rudisha kule, yarudishwa. Je, angalia ulimwengu leo, wambea wako wangapi? Thumma qal, wengine ni wewe mmoja unayeniangalia, ni wewe unayesikiliza katika wambea, acha kaka, acha dada. Thumma tati lahafadhatu, kisha watakuja malaika wengine wale wenye amal biamalin swali, na ibada nzuri, min amali labdi, miongoni mwa ibada za waja. Fatuzakihi, wataitakasha, watakthuruhu, wataikithirisha melezuri, hata tablugha bihi la samaa, mpaka watafika pamoja na ibada ile mbinguni. Samaa ithani, eh? Mbingu ya pili sasa, eh? Faaqulu lahumul malakul muwakkalu biha, atasema malaika ambaye amewakilishwa pale mbingu ya pili pale, asimame pale, sawa. Anamwambia yule bonsa huyo, qifu, nyinyi simameni vijana hapo, wadhribu bihadha alamal, pigeni kwa amali hii, wajha sahibihi, pigeni uso wa mwenye ibada hii. Innahu arada biamalihi, alitaka melezuri kwa ibada yake hii, ardha dunia, manufaa ya dunia. Amarani rabbi, ameniamrisha bwana wangu, alla ada amalahu, nisiache ibada yake, yujawizuni, ikanipetuka, ila ghairi, ikamwendea mtu mwingine, eh? Innahu kana yaftahiru ala nnas, huyu alikuwa akijifaharisha juu ya watu, fi majalisihim, katika majilisi zao. Innahu kana, hakika alikuwa, yaftahiru, akijifaharisha, ala nnasi, juu ya watu, fi majalisi, katika majilisi zao. Ana malukul fakhari, mimi ndio malaika niliyowakilishwa kusimamia hiyo fahari. Tuko pamoja? Naona tutafute maukifu. Tuache hapo, eh? Kuja kuna samaa ya mbingu ya tatu kwenda mbele mpaka mbingu ya saba, eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe jamani, amali zetu kutakasika na mambo hayo ya ria, kujiona ni vitu vibaya inshallah, eh?